Kwa mara nyingine tena Vodacom Tanzania tunawaletea Watanzania wote na wateja wa Vodacom kwa ujumla promotion moja kabambe kabisa ambayo inaitwa Tusua Mapene. Tusua Mapene tumeweza kuwatengea wateja wetu fedha taslimu kuanzia mshindi anaweza kujishindia kuanzia shilingi milioni 20, milioni 15, milioni 100 kwa siku. Vile vile draw ya mwisho kabisa ambayo inaitwa Grand Draw, mshindi pale anaweza kujishindia kitita cha shilingi milioni 150. Kwa hiyo jinsi ya kushiriki katika promotion hii ya Tusua Mapene ni rahisi sana. Unatuma neno check check au Voda kwenda kwenye namba 15544. Narudia tena, neno check kwenda namba 15544, au anaweza katuma neno Voda kwenda kwenye namba hiyo hiyo, namba 15544. Kama mnavyoelewa, Vodacom Tanzania tumekuwa tukifanya promotion hizi kabambe kabisa na tumeweza kubadilisha maisha ya Watanzania wote kwa ujumla kupitia promotion zetu mbalimbali. Kwa hiyo huu ni wakati mwafaka kabisa. Najua hali ya uchumi ikoje. Kwa hiyo hii hali ya uchumi Vodacom Tanzania inaweza kuwabadilishia Watanzania sasa. Kwa hiyo mnaweza kujishirikisha katika promotion hii kuanzia siku hii ya leo, na ninaamini kabisa hii promotion inaweza kubadilisha maisha ya Watanzania na wateja wetu wote kwa ujumla wa Vodacom Tanzania. Napenda kutoa wito kwa wateja wale ambao au Watanzania wote ambao hawajajiunga na Vodacom Tanzania ili waweze kujiunga na Vodacom waweze kunufaika kupitia promotion hii. Vile vile naweza nikakaribisha maswali au Bwana Matthew una chochote cha kuongezea?
Yep. Cha kusisitiza tu ni kwamba promotion ya Tusua Mapene imekuja kiutofauti zaidi mwaka huu ukilinganisha na miaka mingine iliyopita. Na namaanisha hivyo kwa sababu tuna namna nyingi ya mteja anaweza akashiriki. Anaweza kushiriki kwa kutumia SMS, anaweza kushiriki kwa kupitia M-Pesa, anaweza kushiriki vile vile kwa kununua bando au akiwa hata anatumia mitandao ya kijamii kwa mfano Facebook au kwenye website ya Vodacom. Pia mteja anaweza akashiriki kwa namna hizo zote tofauti. Nitaelezea kwa kifupi tu namna gani mteja anaweza akashiriki kwa kila njia. Kwa upande wa SMS kama alivyodokeza hapo awali Bwana Matina ni kwamba mteja atatakiwa atume neno check. Check inaweza ikaandikwa kwa Kiswahili au kwa Kizungu, vyovyote atakavyoweza kuandika mteja kwenda kwenye namba 15544. Nisisitize, kwa mara ya kwanza mtu ambaye hajawahi kushiriki, message ya kwanza hatochajiwa chochote. Lakini vile vile atapata nafasi ya kuingia kwenye draw ambayo itamwezesha yeye kushinda kiwango cha zawadi kubwa ya siku ambayo ni milioni 100 papo hapo. Kwa hiyo baada ya kutuma tu pale atapata ujumbe ambao utamwambia kama amefanikiwa kushinda zawadi ya milioni 100 au la, na pia atajulishwa kama akitaka kuendelea kucheki zawadi ya milioni 20 anaweza kaendelea kwa kujibu neno ambalo litakuwa limeandikwa katika huo ujumbe aliopokea. Na kwa kifupi ni kwamba kila siku kuna washindi 6 ambao wanaweza wakashinda zawadi za papo kwa papo. Mshindi wa kwanza anashinda zawadi ya milioni 100 ambayo ni hapo hapo. Alafu mshindi wa pili atashinda zawadi ya milioni 20. Sasa hii zawadi ya milioni 20 itaenda kwa watu watano. Kila mmoja atashinda fungu la milioni 20. Kwa hiyo ni juhudi yake tu mteja kutuma hiyo neno check ili kusudi aweze kupata nafasi ya kushinda. Na wakati mteja anafanya either anacheki zawadi ya milioni 100 au anacheki zawadi ya milioni 20, anapata nafasi vile vile kuingia kwenye draw ya kila siku. Kwa hiyo hapo hapo anaweza akaambiwa kama ameshinda ile 100 au amepata vile vile 20, au anaweza kuingia kwenye draw ambayo inamwezesha yeye kushinda mpaka milioni 15 kwa siku. Kwa mfano anaweza akabahatika au asibahatike kwenye hizi zawadi mbili za papo kwa papo, lakini wakati huo huo anawezesha kuingia kwenye draw ambayo itamfanya yeye aweze kushinda zawadi ya milioni 15. Na hii ni kila siku. Na baadaye kutakuwa kuna zawadi ya mwezi ambayo kwa hiyo maana yake ni kila mtu ambaye amecheza ndani ya mwezi huo anakuwa ameingia automatically kwenye hiyo draw ambayo itafanyika kila mwisho wa mwezi, na mshindi wa mwisho wa mwezi anakuwa anapata kitita cha milioni 15. Na baadaye kutakuwa kuna zawadi ya mwisho kabisa ambayo tunaita grand prize au draw. Hiyo itamwezesha mteja kushinda zawadi ya milioni 150. Na hii zawadi ya milioni 150 ipo kwa wateja wote ambao watakuwa wameshiriki. Kama umeshiriki mara moja, mara 100, mara ngapi, wote mtakuwa mmeingia kwenye hiyo draw ya siku moja, na hapo hapo atapatikana mshindi. Na hiyo ni njia namna ya kushiriki kwa kupitia M-Pesa, kwa kupitia namna ya SMS. Nitadokeza kidogo namna ya kushiriki kwa kupitia M-Pesa. Rahisi sana.
Mteja anaingia kwenye menu yake ya M-Pesa siku zote, anaenda namba 3 ambayo imeandikwa nunua kifurushi au muda maongezi. Akiingia pale kuna listi ya orodha ya vitu mbalimbali atakavyoona. Mojawapo itakuwa ni neno lililoandikwa Tusua Mapene. Akibonyeza Tusua Mapene atapata nafasi ya kucheza au kununua ticket kwa ajili yake mwenyewe, au kama anapenda kumnunulia mtu mwingine yoyote, anaweza kuwa rafiki yake, mama, dada, shangazi, mtu yoyote yule anaweza kumnunulia ticket. Kwa hiyo akinunua ticket kwa ajili yake anaweza akanunua ticket za namna tatu. Kuna ticket ya siku ambayo ni shilingi 300. Kwa hiyo akinunua ticket ya shilingi 300 itamwezesha yeye kuingia kwenye draw ya siku hiyo. Na kama ameshinda vile vile atapata ujumbe hapo hapo utamwambia kwamba umeshinda zawadi milioni 100. Au kama anataka kuendelea kucheza zaidi ataambiwa namna gani aweze kuendelea kwa kupitia SMS. Tiketi ya wiki inauzwa shilingi 1800. Akinunua tiketi ya wiki maana yake ni anapata tiketi za siku 7. Kwa kila siku automatically namba yake inakuwa imeingizwa kwenye draw ya kushinda milioni 100. Na yeye hahitaji kufanya mambo mengi. Akishanunua ile ya siku 7 basi siku ya kwanza tiketi yake itakuwa inatumika ya kwanza, inamwambia kwamba ameshinda zawadi ya siku hiyo au vipi. Kesho siku inayofuatia tiketi ya pili itatumika mpaka zile 7 zitakapokwisha. Na hivyo hivyo kwenye zawadi za kwenye tiketi za mwezi. Tiketi ya mwezi inauzwa shilingi 6,000, na hii ambayo inamwezesha mteja kukaa katika promotion siku 30. Haijalishi haina mfumo ule wa kalenda za siku za mwezi. Kwa hiyo siku hiyo unavyonunua basi maana yake siku 30 mbele utakuwa upo kwenye draw. Hivyo hivyo anaweza kumnunulia pia rafiki yake au ndugu yake, na yule mtu anaonunuliwa, kwa mfano mimi nimemnunulia Martina kwa mfano, basi Martina maana yake ndo anakuwa yupo kwenye nafasi ya kushinda, au yeye ndo anaingia kwenye hizo draw za kutokana na ile ticket iliyomnunulia kwa kupitia M-Pesa. Na namna nyingine ni kwa kupitia namna ya kununua vifurushi. Huu ni vifurushi na maanisha muda wa maongezi. Kwa mfano unakuwa upo kwenye nafasi ya unajiuliza, mimi na 500 hapa nifanyeje? Nicheze promotion au ninunue zangu kifurushi changu cha data au cha simu kupiga simu.
Kifurushi.
Kwa hiyo tunamwezesha mteja asihangaike sana, anunue kifurushi anachokitaka yeye, na wakati huo huo hicho kifurushi alichokinunua kitamwezesha yeye kuingia kwenye draw ya siku. Kwa hiyo kama amenunua kifurushi cha siku, basi manake ata qualify au ataingia katika draw ya siku hiyo, na hapo hapo atajulishwa kwa mfumo ule ule wa papo kwa papo kwamba ameingia kwenye draw ya siku hiyo, na je ameshinda au la, atajulishwa kama ameshinda au vipi. Na wito zaidi ni kwamba promotion hii itakuwa sokoni kwa muda wa siku 150. Kwa hiyo kuna siku nyingi sana za wateja kushiriki na kuna siku nyingi sana za wateja kushinda. Watumie nafasi hii kujipatia wenyewe nafasi za kushinda katika promotion hii.